Nyarugusu mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Na Jumamosi ya leo nipo hospitalini hapa, okay? Kama unapata kuona nini mazingira hapa sio sehemu ngeni sana kwa wewe mkazi wa Nyarugusu au mtu ambaye uliwahi kuishi Nyarugusu alafu kahamia sehemu nyingine. Na siku ya leo nimekuja kupata mawili matatu kutoka kwa boda boda. Kwa asilimia kubwa likitajwa neno boda boda, kitu ambacho kinakuja akilini ni mtu ambaye ashavurugika, ni mtu ambaye haeleweki, ni mtu ambaye yani hashikiki. Sasa anapata mawili matatu kutoka kwa bodaboda, lakini pia hapa nyumbani kwetu bodaboda wamekuwa wakilaumika kwa asilimia kubwa kuwa wao ni mchango mkubwa wa ajali zinazotokea hapa Nyarugusu. Nipate mawili matatu kutoka kwa bodaboda hawa, watuambie vizuri, sawa? Je, kuwa bodaboda ndo kuwa mtu ambaye umevurugika, mtu ambaye haueleweki, mtu ambaye hauambiliki, mtu ambaye haushauriki? Ni kazi ambayo inambadili mtu au mtu anakuwa ameingia kwenye hiyo kazi na tabia yake ambayo haieleweki, anakuwa hashikiki tu. Boda ndio inambadilisha mtu. Na je, vipi kuhusiana na ajali ambazo zinaendelea kutokea? Wao kama bodaboda wanaiongeleaje hii issue? Mimi naanza na we Zombie. Huyu hapa ni mshikaji wangu kitambo sana. Tunaishi naye sana. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Ndio.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Yaani unyama.
Unyama sana.
Yeah.
Poa, wakujua kwa majina?
Anaitwa Zombie.
Okay. Zombie.
Yeah, anaitwa Zombie kwa jina la kazi.
Right.
Nyumbani wananiita Fabi.
Okay. Fabi.
Yeah.
Sawa, bwana Zombie, mimi natamani kujua, sawa? Mtu kuwa bodaboda, sawa? Ndo kuwa mtu ambaye hashikiki, haeleweki, anakuwa hata wakimshauri anakuwa ni mtu ambaye hashauriki, au mtu anaingia kwenye kazi ya bodaboda akiwa na tabia yake tu ambayo sio nzuri?
Hamna, inatokana kuna changamoto ambazo zinakuwepo kwenye hii kazi.
Okay.
Kuna changamoto nyingi sana. Inatokana bangi, shisha, pombe, zote zinatokana kwenye hizo changamoto.
Okay. Okay.
Na wakikuwa bodaboda hivyo vitu huwa vinakuwa karibu sana yani vinakuwa karibu sana na wewe kwa sababu kukuharibu.
Kuharibu, yani vinachangia kukuharibu. Okay.
Unakuwa unafuatana na tabia za wengine. Lakini kama unakuwa wewe mwenyewe unajielewa, vikufanya hata chochote, mwenyewe unajilinda tu.
Okay. Right. Okay. Au ni asante sana kwa time yako bwana.
Ndio.
Oe, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Mishe zinaenda kama kawaida.
Mishe inaenda kabisa.
Okay, kabla yote tuambie unaitwa nani?
Mimi Bavento.
Nani?
Bavento.
Bavento. Bavento, mimi natamani kujua kuwa bodaboda ndo kuwa muhuni?
Hamna.
Hapana. Okay, na vipi kwa wale ambao wana hiyo imani kuwa mabodaboda wote ni wahuni, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Wasiwe na imani kama hilo.
Wasiwe na imani kama hiyo.
Kama hilo.
Ushauri wako kwa mabodaboda ambao wana siku hizi nasikia zile kauli za vishada. Vishada, una ushauri gani kwao?
Waache bangi tu.
Waache bangi.
Waache bangi. Wanavuta bangi ndio maana wanaanda vishada.
Okay. Bangi inachangia kwa namna kubwa sana kwa mabodaboda.
Kwa maboda.
Okay. Ududu ni mwingi sana. Bwana, mimi nipate time kidogo ya kuongea na bro hapa. Inakuaje?
Tulia, safi kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Tunavumilia kaka.
Kabla yote natamani kujua majina yako.
Mimi naitwa Mr. Paul Kagame.
Okay.
Yeah, mimi rais wa Rwanda.
Sawa. Nani?
Rais wa Rwanda huyo.
Rais wa Rwanda.
Yeah.
Poa. Rais wa Rwanda, mimi natamani kujua, sawa? Kwa nini mabodaboda wanachukuliwa ni wahuni?
Cha kwanza uhuni wao ni uvutaji wa bangi na pombe sana, wanatumia pombe sana za kienyeji. Wanapenda sana gongo, wanzuki, hivyo ndio wanavyopenda sana mivinyo. Yeah.
Mivinyo ndo inapelekea bodaboda kuchukuliwa kama muhuni.
Yeah, kwa sababu hawatii sheria wakishavuta.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa asilimia kubwa siku zilizopita hapa nyumbani kwetu pamekuwa pakitokea ajali za kutosha, na jamii yetu imekuwa ikiwalaumu sana ninyi bodaboda kuwa ni mchango mkubwa sana ambao unasababisha ajali hapa nyumbani kwetu. Una lipi la kuongelea hiyo?
Yeah, mimi cha kwanza cha kuongea ni kitu kimoja, maboda wa humu kambini hawajasoma udereva. Na kutokusoma kwao ndo sababu ya vyanzo sana vya ajali, kwa sababu hawajui sana sheria za barabarani, wanaendesha tu kwa sababu ni kuendesha, hawazingatii mkono wao. Kingine wanaendesha sana kwa spidi. Ya, hawapunguze spidi na waangalie sehemu gani ya spidi na sehemu gani ya kutuliza spidi. Ya, ndo sababu ya vyanzo vya ajali.
Okay.
Ya.
Paulo, mimi natamani kusikia pia ushauri wako kwa mabodaboda wenzako.
Mimi cha kwanza nataka kuwashauri kitu kimoja. Wakiwa barabarani, cha kwanza waache kuvuta mvinyo, na cha pili waache bangi, na cha tatu spidi wapunguze.
Kwa sababu wakipunguza hivyo tutapunguza sana ajali barabarani. Yeah.
Asante sana. Mimi naamini kazi ya bodaboda ni kama kazi nyingine. Kama nilivyo hapa kwenye mic nini ndivyo hata bodaboda alivyo kwenye usukani wake. Inakuwaje mzee?
Safi sana.
Kama kawa.
Kawa sana.
Mishe zinaenda kama kawaida. Kwa majina wakuita nani?
Fresh kabisa. Inaitwa Badisco. Badisco.
Badisco.
Ndio.
Bwana Badisco, mimi natamani kujua sawa, kwa asilimia kubwa kwa mtaani bodaboda anachukuliwa kama muhuni. Hii iko sawa?
Hizo ni imani tu, sio kweli.
Ni imani za watu. Sio kila bodaboda muhuni.
Ndio. Yaani kazi kama nyingine tu yani.
Okay.
Ukichukulia kama kazi basi nakusaidia.
Okay.
Ya sio uhuni.
Sawa. Lakini kwenye kazi ya bodaboda tunawaona baadhi ya watu kabisa wanafanania uhuni.
Ndio wapo, kwa sababu kuna kila kazi ya kusagi ambao watu ambao wanashinda kutii sheria ndio inakuwa kama ndio wahuni sasa. Kwa sababu ukifuata vigezo basi inakuwa hapo vizuri kabisa. Yaani masuala ya uhuni hayakuhusu.
Tuongelee issue ya ajali. Hapa nyumbani kwetu ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara na imefikia hatua tunakuwa tunachukulia ajali ni jambo la kawaida, sawa? Na jamii ambayo imetuzunguka imekuwa ikiwalaumu sana ninyi bodaboda kuwa ndio mmechangia kwa namna kubwa kusababisha ajali hapa kambini Nyarugusu. Uona lipi la kufafanua kuhusu issue ya ajali?
Yaani swala la ajali kwanza. Kitu kikubwa kinachosababisha ajali ni kutotii sheria hivyo hivyo tu. Kwa sababu ukielezwa kwamba usipeleke mwendo, usifanye hiki, usifanye hiki, usivae hiki, basi hivyo unajua kwamba vina madhara, unaona. Sasa unaposema kwamba nakusudia, ndio chanzo cha ajali, unaona, unapokusudia. Hadi hicho kinachangia kabisa ajali nyingi kambini. Yaani kukusudia kitu, unajua kwamba hili ni kosa lakini unakusudia tu, yani kama hivyo.
Ushauri wako kwa mabodaboda ambao wanatutazama time hii?
Ushauri tu tufuate vigezo. Na kama kuna jambo halina ulazima unaliacha tu kama hivyo.
Mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao wanaongea kuwa mimi kulikoni ya kupanda boda ni afadhali nichukue baiskeli au nipige mguu. Watie imani watu hao watoke kwenye hiyo imani ambayo tayari washajijengea akilini mwao na warudi kwenye kutumia usafiri wa bodaboda kama kawaida.
Ndio, mimi cha kueleza ni kitu kimoja tu. Unajua kwamba hii ni kazi. Na unapokataa kusema kwamba mimi sio panda kwenye boda sijui kuna ajali nini, popote ajali inaweza kukukuta. Kwa kikubwa tu sisi ni kujirekebisha, lakini itakuwa poa.
Okay. Asante sana kwa time yako bwana.
Asante.
Mimi nakushukuru sana wao ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Bado nipo kijiweni hapa na maboda. Kwa asilimia kubwa na imani umesikia ni kipi ambacho walikiongea au kujitetea kwa namna yao. So itakuwa ni jambo jema tupate pia watu wengine kama wawili au watatu ambao sio bodaboda ili watupe maoni yao upande wao wanaonaje, nini sababu kubwa ya ajali kuwa nyingi kambini Nyarugusu. Lakini pia ukiachana na hiyo, je, ni kila bodaboda ambaye ni muhuni? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tunazichukua ndani ndani kuzileta kwako hadharani. Behind camera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chopole 121. Unaweza kumfollow kupitia kurasa wake wa Instagram kwa kuwa anaelewa ni kipi anachokifanya, anajua by the way nini anafanya. Tunawapenda sana na tunaendelea kuwashukuru nyote ambao mnaendelea kuchukua time yenu, wapambanaji ambao mpo mtaani, mnachukua bando, pesa nini ili kututazama sisi na kuendelea kutusupport ili tupate chochote kitu cha kupeleka mdomoni na chochote kitu cha kushare na familia zetu. Tunawapenda sana. Bye bye.